Hii hesabu inaonekana imekulemea.
Hapa kuna hesabu najaribu kubalance.
Eh.
Sijui kama ni wapi nakosea.
Na uko na calculator?
Hebu nikuulize, unaweza kuwa unajua mambo ya kubalance hesabu?
Eh. Kubalance. Hii. Unajua kubalance, unanunua hii, unapata faida, ukipata faida unanunua hii ingine, alafu ukipata hii ile faida tena umepata, yani una balance hivyo.
Ah, Jabali ingia.
Natumai mko poa.
Ah, tuko salama.
Sasa wewe mambo ya kwenda rudi, kwenda rudi. Tuliongeaje? Si nilikwambia uje ukae hapa.
Si hata kwanza usalimie mtoto.
Huyu mtoto, huyu baba dadi. Sasa baba,
Jabali, achana na mama yako.
Dad, si nikusaidie kidogo hapo, naona ni kama umekwama na hesabu.
kubalance ndio kunaleta noma na kona calculator. Eh? Hebu mchapie na yeye kwanza, anafanya na madhao. Mchapie tu. Vile sisi tulikuwa tukibalance. Mimi kwanza nilikuwa nikibalance chwani, 5 bob, so 2 bob. Ninazibalance zote zote. Ninazibalance, tunakula, unasoma na unavaa. Si ndio?
Hapo ni kweli.
Achana na mambo ya mama yako. Umemuona Jane?
Jane,
Jane alikuwa kioga.
Na sitaki aende kabla tujonane. Na juu sasa juu wewe uko hapa, tunaweza endelea na kupanga mambo kadhaa.
mnapanga mambo gani hiyo?
Tunapanga mipango ya kwenda Malindi. Vacation.
Hey, interesting.
We na yeye, hata huwezi peana surprise.
Si surprise ni sisi.
Na mnapanga kwenda lini?
Soon.
Kesho.
Mnaenda soon au mnaenda kesho?
Sio kesho na sio kesho kutwa.
Kwa nini next year?
Hata hiyo ni soon.
Kidogo nishikie hii simu.
Baba Jabu, mbona unaniangusha?
Unajua hii mambo inastahili mtu ajipange. Tujipange kwa hii mambo na tujipange pia kimfuko.
Mimi nikuonesha na hii mambo tu labda ni ya next year.
Sis.
We, ni nini? Mi nataka kwenda. Unajua nikikalishana hapa na mamako tutakosana.
Je, mzee anataka kuongea naye kiasi kwanza.
Ah, huyo mi nitamuona baadaye. We rudi, ukaenjoy family time.
Jane, hii inatoka wapi?
Mi sielewi, mko na nyumba yenyu. Mbona nyote mnataka kumove in huku? Ama mnataka kutu replace mi na mama yangu?
Jane, first of all, under no circumstance will I ever move into this house. Secondly, mbona tunakosana juu ya decisions za wazazi wetu? Hizo ni mambo zao.
Okay, sawa, but mi nataka kwenda kwa Maxina yuko, but ameniambia kule kifungu yuko.
What if Alex akikupata huko?
Ah. Hey, mi nataka tu kwenda ku have a feel of the house. Unajua dada nataka kubuy hiyo house. Yaani Jabali ulikuwa unajua. We na Pete mlikuwa mnajua tu ni mimi peke yangu sikuwa najua.
Relax. Hata madhe hawajui.
Oh, so inafaa inifurahishe.
Jane, I was gonna tell you eventually, lakini
When?
of course eventually, but sasa hizi pressure mingi za kuleta dem nimeleta mambo mob.
But madhako ndo anafeel hiyo pressure. Eh, si uko na dem?
Of course niko na dem, what do you mean kama niko na dem?
Okay, basi mlete umintroduce hiyo maneno ishe.
But hapo uko na point. Nikifanya introduction watatulia.
But
But akona mtu yako 7 years. Yaani je, nakupea siri zangu?
Jamani! Jabu! Jabu! Ni simu gani hiyo ulikuwa ukipigia lazima upigie nje?
Ah, mam, usijali na hiyo.
Jabu, mbona unisikiangi? Mbona unisikiangi mtoto wangu? Nimekwambia mara ngapi? Utoke huko kwako uhamie hapa. He? Ulisikia boma gani wazazi wamekufa imeachiwa mdemu?
Mam, sishaongei maneno, mi stori za kuhamia huku zi.
Na mimi nakuuliza, sasa kama hapa hakuna kijana, eh? If anything happen, boma itaachiwa nani? Sitaachiwa Jane?
But mam, I already have the old house. Mimi niko sawa huko.
Jabu, nakuuliza, hauna ambition? Wacha kuniangalia unaniangalia. Nakuuliza, hauna ambition wewe? Yaani vile mimi tulipotatabu ningekulea, alafu ananiambia old house sijui ambition. Wewe ni mtoto wa nani wewe? Eh? Au hauna vision ya maisha yako vile unakaa? Yaani tu unafikiria tu mambo ya old house nini nini. We, hey, mimi sitaki hiyo maneno yako.
Mam, the old house is just okay.
Ati the whole day is okay, is okay. Is okay. Wacha nikwambie Jabu, na unisikize vizuri sana. Na unisikize vizuri. Jioni ikija uwe umebeba kila kitu iko kwako, ukuje nayo. Unasikia?
Mam, mi hata nilikuwa
Na nimekuambia si tafadhali. Si tafadhali Jabu. Hebu twende ndani tukaangalia huyo Jane. Jane. Utanihangaisha mpaka lini? Hauna mambo kuona mbele.
Dad, hii story yangu ati nihamie huku, wewe unaionaje?
Na wewe unaonaje?
Kaa ni mimi,
Jane yuko huku. Nimemtafuta kila pahali hapa, hakuna pale namuona. Hayuko kwa bedroom yake, hayuko kwa store, hata hayuko nje.
Yaani sasa anaweza toka bila kutuambia. Jane ameanza kuwa na kiburi kama mama yake sasa.
Jane, hapa kuna nyumba ingine ama niliona huko?
Ni hiyo pekee.
Jane, hapa ni kwa Maxine ama ni kwa Alex?
Kwao wote wawili.
Hebu ngoja Jane. Nikuulize, Alex anaweza kulipa rent ya hii nyumba yote? Yaani mpaka kuna shedi ya gari na si moja. Jane, Alex alikuwa ni nani?
Jackie, ukimaliza kuadmire nyumba ya wenyewe, nipate insight.
Je, ni kama kwa mahali kuna kelele ashiki simu.
Nimekuuliza hii swali ya awali. Hutaki kuhamia huku?
Dad, mahali niko tu sawa. The old house is more than enough.
Na hutaki kuishi na wazazi?
Hapana, najua sasa mimi ni mtu mzima. I just need my own space.
Najua very soon mimi na mamako tunaenda Mombasa.
Ah,
Sio Mombasa, ni Malindi. Na Malindi kwa mbele ya Mombasa.
Yeah. Malindi. So hatuwezi wacha Jane huku peke yake. Santi.
Karibu. Jabu, ujue saa zile fadhako yuko huko, we ndio mzee wa hao. We? Unachunga boma?
Idea. Kwani nataka kunipangia safari ingine?
Wa. Jane, hii nyumba ni ukora.
Wewe Jackie, acha story mob.
Ni kusmart. Alafu ni kusafi.
Haya, feel at home. Nikuletee maji ama juice?
Hey, chai. We.
We, mimi sina sasa kukutengezea chai.
We. He. Huku maisha ni Ulaya. We, kwa hivyo ukora inalipa. Wewe. Ningebaki na Alex. Singekuwa na nyumba kama hii. Eh? Compound iko sawa. Angalia mpaka iko na stairs. Jane. Nasema bibi kama hapa ni kwako kabisa.
Ni kwangu tu.
Yeah. Na nini ilifanyikia Pete?
Yaani Jackie, ujiona ama kuongelesha Pete since?
Nimekuwa busy na pia amekuwa busy akirecover. But niliongea na Pete lakini hakunipea details zote. Lakini nasikia Alex ako hii maneno.
Jackie, relax. It's being dealt with.
Hata mimi nataka kusaidia.
Hapana, mimi tu nimekuambia ndugu yako anashughulikia. It's being dealt with. You know, this right here could be my dad's best revenge ever.
Sasa bado unasema cheers ama?
Mlisema mnaenda huko siku ngapi?
Kama ya ine hivi ama zaidi. Tukifika huko utajua.
Sawa. I think hizo siku kadhaa naweza kuja hapa niishiishi na Jane kidogo, lakini mkirudi tu hivi mimi nitachomoka.
Kwani nataka kwenda haraka kwa nini?
Dad, mimi niko na girlfriend na tuko serious. Na sasa siwezi kuja niishi naye hapa.
Ah, ni kweli. Lakini mbona hujamlete atuone?
Nitamleta tu, ni vile for now bado napanga ma 1 2 1 2, si unaelewa?
Ah, kama ni hivyo nakubaliana na wewe.
Alafu usiambie madhi niko na girlfriend. Nitawamchapia tu mkitoka Malindi, lakini for now wacha akae hivyo kwanza.
Sawa. Halafu hii mambo ya nyumba Alex, nataka
Baba Jabu, eh? Unajua lazima tuende shopping ya kwenda Malindi.
sasa safari ya siku ile Mombasa ananunua nguo za nini tena?
Hizo huwezi enda nazo Mombasa, hizo unaweza enda nazo Malindi. Hauwezi enda na suit, huwezi enda na trouser, huwezi enda na nini inaitwa nini kaunda suit. Eh? Lazima uvae vinyasa. Alafu unavaa t-shirt za white. Alafu paka viatu lazima ubadilishe. Hmm? Na tena mimi list yangu hata sijakupatia. Na tena kuna sunscreen lazima hiyo tuende nayo.
Sasa hizo nazo ndio nini?
Mimi naona niwaache, tutaonana baadaye.
Jabu, si uchanue budako wake. Si tutaenda kuonekana huko kulika watu wametoka ushago.
Sasa huyu mama yako anafikiria amechanuka wapi?
Lakini mimi naona ni vizuri dad uende kwa daktari uangaliwe, ijulikane kama you are fit to travel.
Hata mimi nakubaliana na wewe. Ama aje my dear?
Sasa mtu usukuma wheelbarrow imejaa vitu nzito hivi. Na ile kazi ufanya huku vile ufanya kazi nzito nzito. Eh? Yaani kubebwa tu na ndege kutoka hapa mpaka Malindi. Akajivinjari, akajienjoy. Hiyo tu ndiyo atashindwa.
Dad, make sure umeangaliwa, sawa?
Sawa.
Kuna kitu nimesahau kumwambia kidogo tu. Jabu, Jabu. Sasa mbona unaleta za ovyo?
Mom, I'm just taking a precaution.
Nakuuliza Jabu, yani wataka hii safari ipostponiwe, si ndio? Ndio Mama Jane awe asharudi.
Mom, mimi sina ubaya yoyote.
Dada akiangaliwa na daktari onekane ako sawa, mnaweza panda ndege mwende mpaka mahali mnataka.
Sasa Jabu, mimi nafanya kila effort kukutengezea maneno, si ndio? Lakini wewe unapuuza.
Mom, I have to go. Tuonane.
Yani Jabu, unaenda, si ndio? Yani siku ile nitadai ndio utaona mimi ni wa maana.
Mom, si vizuri kuongeanga hivyo. Alafu hii mambo ya mimi kumove in huku, nishakwambia zi. Afadhali hata niingie ile nyumba ya Alex, njoo mzazi anataka kununua.
Ati ataka kununua?
Uko unajua?
Zi, hajanichapia?
Oh, okay.
Wa. Hebu enda. Enda, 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 amba, enda. Enda.
Yaani Jabali ameamua kuwa baba wa kambo.
Mimi nakwambia mamake akijua kukuruka kichwa.
Na si mchanue.
Nimchanue nini? Roho ikishapenda imependa. Na wewe Jackie usijaribu kuambia mamake, wacha itoke kwa Jabali.
Yenye hii kutowaona imefanya nimepoteza kusikia story mingi sana.
Sasa umekuwa busy ukifanya nini?
Mambo mingi tu 1 2 3.
Na Juma ako aje?
Juma ako poa. In fact, waliachana na ule madam mwingine.
He, so kwa hivyo maisha yako iko hivi sambamba.
Sema kubembelezwa, lakini pia mimi na play hard to get.
Jackie, kuwa serious. Sasa una play hard to get nini already wewe ni bibi yake?
Wewe ngoja tu tutaona.
Ha? Yeah. By the way, mi nataka kutoka home very soon.
Uende wapi?
Aha.
Anyways, hii nyumba iko smart sana kushinda ile yenyu. Oh, but si hazichachana sana, si kwa umbali sana.
Unajua sikutaka kuambia kwa sababu sikuwa nimemaliza kulipa.
Na ulikuwa ukinunua kwa Alex?
Ni mambo iko complicated. Unajua hata huyu Alex na Maxine hawajui nanunua. Hii mambo inajulikana tu kifamilia, sawa?
Sasa ulikuwa taka ununue kwake alafu ukinde
Kukinda lao ni nini?
uuze.
Hapana, nilikuwa nataka Jane aanze kuishi huko.
Wewe uone ni kama unaharibu huyu msichana. Sasa wewe ni mwanaume gani anaweza wa mwanamke anahau unless ako na hidden agenda?
I hope hujajam juu nimesema hivyo.
Ah, no. Iko tu sawa.
Anyways, nimefurahi kukuona. I wish Maxine angekuwa hapa nitembeze huku nione at least ndio upstairs, nione balcony kuko aje.
If there'll be a next time, if not, then we kufika jikoni ndio mwisho wa house tour yako.
Ni sawa. Juu naona wewe uko comfortable kama mwenye uko home. So acha mimi niende. Nitakama around Maxine akiwa.
Na please ukitoka unifungie gate vizuri.
Haina shida. Bye.
Mhm.
Tutaongea.
Jackie. Pia unajuanga huko?
Na mnaambia hivi kama Maxine si rafiki yangu. Maybe hata nilijua huko kabla nyinyi.
Ni sawa, hiyo sijakataa, sina ubaya.
Anyways, hebu ingia huko ndani, uone dadako anatawala kwa wenyewe.
Ah, anyway, how have you been?
Ah, niko tu sawa, sina neno. But niko na advice ya kupatia.
Advice gani?
Ukichukua ndama, unachukua na kamba yake. Sawa? Tumepatana?
Ni kama sijakuelewa.
Anyway, congratulations. Na usisikie maneno ya watu. Bye. Toodles.
Kwani umenikasirikia?
Hapana, nafikiria tu mambo ya Jane na hiyo nyumba.
Baba Jane, mimi imagine siwezi taka unikasirikie. Unajua sasa mi siwezi taka kuona jasho yako na ile kazi yote ukifanya ikikuliwa tu na mwanaume tu hivi. Eh? Ati akijifanya ati anapenda Jane. Jane si atakuja tu kuolewa.
Sasa unaona mimi naweza fanya aje?
Sasa hapo labda tu ndio naweza amua.
Mimi ile kitu siwezi kutaka ni kuona Jane wangu akiteswa na mwanaume huko nje.
Sasa unaona afadhali umkamishe hii hao ukinunua.
Ati Malindi. We, Jabali mamako amepangia nini baba yangu?
Ah, wanaenda siku kadhaa tu.
Hey, that's so funny. Yaani hata mamangu hajampeleka Naivasha, wacha hiyo Mombasa yenyewe.
Sufanya hivi, uonge na madhako pia tokee uendanishe wote pamoja.
Hey, no, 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 no. Wapatane huko wadraunishane kwa ocean. By the way, you were telling me about your new girlfriend, the one with a kid.
She's not necessarily new. Ni vile sipendangi kumwongelea sana.
Because you think they'll judge you.
Yep.
Man, I'm sorry. I wish I could tell you otherwise. But Jabali, are you really sure you're ready to carry the baggage that comes with dating a single mother?